Asante kwa nafasi. Siku ya leo tuko na pia mada tatu tunaenda kuongelelea kama sisi Bunge la Mwananchi Kisii. Mada number 1, tumesikia ya kwamba rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto ameenda China. Sasa mada ya leo, safari ya Ruto kwenda China iko na faida gani kwa mwananchi wa kawaida? Mada number 2, IEBC status. IEBC, by the way, saa hii kuna eneo bunge nyingi hazina wabunge, kuna eneo ward nyingi hazina ma MCA, kuna maeneo hawana senators, kuna maeneo hawana ma women rep. Juu ya nini? IEBC. So IEBC status. Mada ya tatu ya mwisho, jana walitangaza rasmi ya kwamba Pope Francis wa 16 wa Katoliki alifariki. Tutamkumbukia nini? Hiyo ndio mada yetu ya kwanza. So nichukue nafasi kukaribisha mbunge wa kwanza. Karibu. Shikilia hii. Shika yote.
Kwa majina, wananchi oye!
Oe!
Wananchi oye!
Oe!
Bas, kwa majina mimi naitwa Mesha Kiyoge, mwenyekiti katika market letu la Kisii Town. Tunaomba katika bunge letu la Kisii na nchi yetu yote ya Kenya mzima, sisi kama wananchi kawaida, ordinary mwananchi, tumesimamisha Matiang'i. Matiang'i oye!
Oe!
Matiang'i oye!
Oe!
Na hivyo tunaomba nchi yetu ya Kenya iwe na amani katika siasa ambapo zinapokuja hapa mbeleni. Sisi tunaomba amani na upendo, na tarehe 9 tunaomba wananchi wote katika mji wetu wa Kisii na nchi mzima, katika mji wa Kisii Stadium tumwagike huko kama chote, wananchi waonekane huko ni wananchi wanapenda Matiang'i kwa ukweli. Kwa hivyo kwa hakika tutakuwa huko kuhakikisha Matiang'i ameingia uwanjani. Hivyo asanteni sana, wacha Mungu awabariki. Asante.
Wananchi, kwa majina naitwa Obadia Omoro kutoka Nyamira County, sasa niko Kisii. Tunasema Matiang'i hoye!
Oe!
Wananchi hoye!
Oe!
Tarehe 9 sote tukuja hapa Kisii County tumurage Matiang'i kwa kiti ya president. Hiyo ndio inakuwa na maoni yake.
Wananchi oye!
Oi.
Wananchi oye!
Oi.
Kwa majina najulikana kama Peter Murioki, mfanya biashara wa mji wa Kisii. Nikiwa kwa Bunge la Wananchi, maoni yangu ninaanzia kwamba juu ya kiti ya president. Maoni yangu ni kwamba sisi wenyewe ndio tulichagua Mr. Ruto, na wakati tumekaa na yeye hiyo miaka 3 tumeona kwamba hatoshi, tumeona kwamba hawezi Kenya, which means tunatafuta njia ya kumuondoa. Wanasiasa, Mr. Kalonzo, Mr. Raila na hao wengine wote, tushikane pamoja ndio tuweze kumuondoa, sababu hatufanyii yenye tulikuwa tunataka. Wananchi oye!
Oe!
Wandugu zetu, sisi tukiwa hapa Kisii tunaitwa Nyanza. Tukiwa Nyanza tumekuwa tukipiga kura muda mrefu, tukipigia ndugu wetu wa Nyanza anaitwa Raila Odinga. Sasa ni wakati wa Matiang'i. Ni nini inaweza fanya nyinyi msishike mkono? Tushike mkono Kalonzo, tuingiane, sababu kuna msemo ambaye inasema Simba ndio mnyama mkali, lakini nyang'au wakiingia wawili, watatu, wanne, tano wanaweza mnyang'anya nyama. Kwa hivyo Ruto akiwa Simba na nyang'au wawe wengi, tushikane tufanye kitu moja. Kitu ingine, tunawapa pole mandugu zetu wa Katoliki sababu ya papa mwenye amekufa. Tuko pamoja na hiyo ni matanga ya ulimwengu. Kwa hivyo tunasema pole. Kuna sababu ambaye nimesikia asubuhi kwamba Ruto ameenda China. Hatujui China ameenda nini, hatujui ameenda kutuletea nini, sababu amekuwa akienda na akienda hakuji na kitu, which means tunaelewa kwamba wakati ameenda China anaenda kujinufaisha na mambo yake mwenyewe. Sina mengi.
Wakenya
Hoye!
Oi.
Wakenya hoye! Kwa majina naitwa Robert Angwenyi Nyanyuki. Kusema ukweli wa Kenya wenzangu, mimi ni yule mmoja nilipigia Ruto kura. Nilipopigia Ruto kura, nikaona huyu anaweza okoa nchi yetu ya Kenya. Akaanzia mama mboga, akaanzia bodaboda, akaanzia tumura. Vile alianza kuongea kila kitu, tukaona huyu anaweza kukomboa nchi yetu ya Kenya. Mimi nikampa kura yangu. Sasa rais Kenya ametufanyia hii Kenya hii. Mimi simtaki. Tukiwa chumura na Wakenya wote wenye tulimpea kura pamoja. Chua alikuwa rais wetu, tukaona huyu anaweza tukomboa. Sasa Kenya ameendelea kufanya ni kunyanyasa wananchi wenye walimchagua. Sasa hii Kenya nataka rais wa Kenya anaenda kuingia Kenya hii yetu. Tukiwa Wakenya tukae pamoja na Wakenya tupige kura yetu pamoja. Tuache mchezo kucheza kila wakati. Wakenya sisi wadogo ndio tunaumianga kila wakati. Viongozi wanapochaguliwa, unasikia mtu mwenye amekuwa gavana miaka sijui miaka 10 amemaliza kipindi yake, anarudishwa wapi tena? Anapewa kazi. Anachaguliwa anakuwa waziri tena. Tena mwenye amechaguliwa miaka 10 amemaliza kipindi yake, instead ya kule bonus yake tena anarudishwa kazi. Wakenya tumesomesha watoto wetu. Watoto wetu wanaenda wapi? Wakenya Kenya nawauliza, raundi mpiga kura mkiwa pamoja na mkuwe na maono. Wakenya hoe! Wakenya hoe! Mtu kama Raila Amolo Odinga ni mtu amekomboa nchi yetu ya Kenya. Ni mtu amekomboa nchi yetu ya Kenya. Lakini raundi Kenya mstari amesachukua, hatuamini kama kiongozi yetu tena. Kama sisi wana Nyanza, Raila Amolo Odinga tulikuwa tunamwamini kila wakati na kila saa. Akisema ni ODM ndio tuko nyuma, left ni yeye. Lakini raundi hii tumesema kama Raila Amolo Odinga haendi kurudi nyuma. Kama wananchi, kama sisi wana Nyanza, raundi hatuendi na yeye tena. Raundi hatuendi na yeye tena. Raundi hatuendi na ODM tena. Raundi nataka Raila Amolo Odinga kama nataka arudi kwa jamii ya hapa Kisii, aombe msamaha. Akisha tuomba msamaha na atupe mwelekeo. Kama haendi kutupe mwelekeo, Wakenya wamesaamua. Wakenya wamesaamua. Jambo la mwisho naenda kuongelea, tumepoteza papa wetu mtakatifu Catholic dunia mzima. Tunasema ni pole, tunakusema ni pole. Yangu ni hiyo.
Bunge hoye!
Oi.
Wananchi hoye!
Oi.
Kwa majina naitwa Dennis Okari Kennedy. Mimi ni mkaaji katika kaunti ya Kisii ambapo nimezaliwa, ni nyumbani na ndio naishi. Kwanza kwa kunyenyekea natuma pole na rambirambi zangu na pole za dhati kwa wananchi wote wa Kenya, haswa wa Katoliki, kwa kupoteza papa yao ambaye ni Pope. Pili, nimesimama hapa kuleta hoja tatu. Hoja ya kwanza, naomba nizungumzie uteuzi wa IEBC ambao kila mwananchi, kila kiongozi ameongojea sana na muda mrefu. Tumekuwa tukichezwa kwa muda mrefu, wakienda hapa na pale kutucheza ili waweze kumaliza wakati. Itakapofika mwisho watuletee kiongozi ambaye atasimamia IEBC, wananchi hawatapenda. Wananchi oye! Tumekejeli hilo jambo tukisema ya kwamba kwanza, kulingana na katiba yetu ya Kenya, uteuzi wa IEBC inatakiwa kuwa both the opposition and the serikali.
Government.
Saa hii tukiangalia wananchi oye, tulikuwa tumefikiria papa wetu ambaye tumemheshimu kwa miaka mingi, Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa kiongozi wa upinzani, lakini kwa sababu ya tamaa na njaa mingi ameweza kutoka hapa, ameenda ameungana na serikali. Sasa tukipoongea saa hizi tuko na kiongozi mmoja ambaye ameacha kazi yake kule Marekani, ameona ya kwamba mwananchi wa kawaida ameteseka sana. Amesema ya kwamba hawezi kaa kule Marekani akiwa na maisha mazuri, wananchi wao wakiteseka. Sasa ndio tuko na yeye kiongozi wa upinzani ambaye none other than the powerful CS former Dr. Fred Matiang'i.
Pointi ya pili. Kwa hivyo nikimalizia hoja ya kwanza, tunataka uchaguzi wa IEBC ufanyike kulingana na katiba yetu ya Kenya. Uende ikawa watateua mtu wao, lakini kwa sisi kama mwananchi wa kawaida hatutakubali. Pili, hoja ya pili, nataka nizungumzie viongozi wote wanatoka bunge hili la Kisii ama kaunti hii ya Kisii ama Gusii yote. Nataka nikuhakikishie ya kwamba tumedanganywa kwa miaka mingi, tumeteswa kwa miaka mingi.
Ndio.
Tunawachagua, munaenda kule, tuungane kama Mkisii, munaenda kufanya vitu zenu. Sasa kama Mkisii wote popote alipo, viongozi wote, sisi tumesema tuko na msimamo mmoja. Wananchi oye! Na msimamo wetu tutasimama nyuma ya former powerful CS Dr. Fred Matiang'i. Wale wengine ambao wamekuwa project ya serikali tunawajua. Usijaribu kuleta kugawa mwananchi ambaye ameona mwelekeo. Tukimalizia hoja hiyo, nikimalizia hoja hiyo, sisi hatuna ukabila. Tumeshika baba yetu Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi. Sasa unapokuwa mzee na umezeeka, lazima ukuwe na kijana yako unaacha kwa uwanja anachunga boma. Na kijana ambaye ameachwa kuchunga boma ni Fred Matiang'i. Hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho. Rais William Samoei Ruto, na kuaddress kutoka Kisii kama kijana mmoja ambaye alikuchagua. Ulipochaguliwa ulitupea promises mingi sana. Mara ho ulisema mara mtakuwa na matibabu, mara ho nita make sure boda boda mmepanda mmekuwa vizuri. Saa hii nataka nikuambie kitu moja. Ulipoingia serikalini, oil ambayo inawekwa pikipiki ilikuwa 450. Lakini huyu boda boda ulikuwa unadanganya, saa hii oil umefikisha 800. Wananchi oye! Hatutakubali, hutatudanganya tena. Ya mwisho, safari zako za kwenda mara South Africa, mara China, mara woti, mara woti. Nataka nikuulize president wangu, utalii huu unafanya unatusaidia nini? Tunakupenda na tumekupea muda wako wa uongozi kipindi hiki ya miaka 5, lakini sasa mwananchi wa kawaida amesema ya kwamba hataki political tena, anataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Wananchi oye!
Bunge power!
Power.
Bunge power! Wacha tuambiane ukweli. William Ruto, wacha kudanganya Maraga. Seriously. Hiyo wacha kumdanganya. Tuko na ndume moja hapa Kisii, tuko na ndume moja Kisii and Nyamira. Tuko na ndume moja. Na hiyo ndume moja and Nyanza.
Ande Nyanza. Ni Nyanza.
Nyanza.
Mpaka Central yote.
Nyanza. In Kenya.
Yote Kenya mzima.
Ini Kenya mzima tuko na ndume moja peke yake.
Amechaguliwa in Gen Z.
Mambo ya kudanganya Maraga, Maraga wacha kudanganywa. Wewe wacha ujamaa. William Ruto, wewe unajua jamaa penye aliingia, alifanya kazi. Sasa umetaka kudanganya Maraga akuja kuanguka yeye peke yake tafadhali. Maraga wewe tulia. Enda kwa Matiang'i muongee na yeye, waambia Matiang'i, wewe ni ndume, wewe kaa kwanza.
Hivyo.
Kaka yuko hiyo kiti. Ama namna gani? Bunge oye!
Hakuna
Mimi ninataka kuhakikishia kuambia wabunge wote wa Kisii and Nyamira County na Kisii County, raundi hii party tutachukua ni party moja, atakaye kuwa huko ni Matiang'i mbele, wengine wapi nyuma, si ni hivyo? Kwa hivyo wabunge wote, iwe ni MCA, iwe ni mbunge, awe ni governor, awe ni senator, tutakuwa na party moja. Kwa hivyo tuko na sauti moja na kelele moja katika Kisii County na Kenya mzima. Tunaomba tushirikiane kukuwa na kiongozi moja ambaye anaitwa ni Fred Okengo Matiang'i. Namna gani wananchi oye? Wananchi oye! Asanteni sana.
Bunge oye! Bunge oye! Leo ni siku ingine tena mzuri. Tunasema pole sana kwa Catholics kwa kupoteza Pope Francis, na juu unajua Katoliki, unajua watu lazima wamheshimu. Mimi nilikuwa nataka kusema kwa Fred Okengo Matiang'i, nilikuwa nataka kumuomba, kuna agreement mlimake na Ruto. Hiyo mimi Ulimumeki, kuna agreement mlimake siku yenye alikushika, lakini nataka kukuomba Fred Okengo Matiang'i, usiogope. Watu wote hii nchi wameamua, wamesema ni wewe. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia penye uko, penye najua uko with you are within Kenya, you are within Kenya. Nataka kukuomba penye uko, usiogope mwanaume yoyote. Sisi wa Kisii tuko nyuma yako. If anybody touch you, my friend, hata tutapatikana hapo State House sisi wenyewe. So kitu nataka kuambia Fred Okengo Matiang'i, nataka utokeze tarehe 9 ukuja hapa Kisii tukuwekee zile magunia zenye wazee wanawekewa yale ya kijiji tu, ile ya culture tukuwekea, alafu tupee wenyewe muende na hao sasa kwenda huko juu muende kufanyia wananchi kazi.
Mira.
Kwa hivyo ndio nataka kuambia William Samoei Ruto, mambo ya kushinda una kimbia kimbia huko nchi za nje bila kukaa na sisi hapa Kenya, hiyo mambo sioni kama ni mambo mazuri. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kuambia Rais William Samoei Ruto, mambo ya IEBC naona unataka kufungia, utaki tujue ni nini inaendelea. Tunayajua ni nini unaendelea kufungia. Tunataka time iishe uanze kutuambia, unajua sasa IEBC tumeshindwa kuchagua. So ndio nataka nikuambie William Samoei Ruto, IEBC nataka uharakishe. Si hata mimi peke yangu nataka wananchi wa Kenya wanataka uharakishe IEBC iundwe haraka. Lakini naona fununu Simeon Nyachae ndiye anataka kuwekwa kwa hiyo kiti ya chairperson ya IEBC. Nataka kuambia William, we panga vile unapanga, lakini 2027 tunakungoja.
Haya.
Bunge, shukuru sana kwa hii nafasi. Kitu ya kwanza tunasema poleni sana kwa wananchi wote Kenya mzima and the whole world ambapo tumpotesha Papa Francis. Bunge power. Bunge power. Kitu ya kwanza naenda kuongelea ni juu ya IEBC. Katika sheria ya Kenya tunajua ya kwamba tunastahili kuwa na serikali kando na tuwe na kiongozi wa upinzani, sivyo? Lakini saa hii hatuna kiongozi wa upinzani. Bunge power. Bunge power. Sasa tunashindwa ya kwamba ni nani atakayeenda kuchagua viongozi wa IEBC. Kitu kingine ya pili, bunge power. Bunge power. Hapa Kisii County tunashangaa ya kwamba na wananchi wote, mbona Mheshimiwa Ruto anaenda China, hizo trip zake zitasaidia nini mwananchi wa kawaida? Bunda amechoka. Bunda amechoka. Kitu kingine ya mwisho, mimi kama aspirant ya Nyaribari Masaba constituency, tunaomba ya kwamba Kisii County mzima na Nyamira, kiongozi yoyote ataenda kusimama kama support Matiang'i, tunasema huyu ataenda wapi? Huyu ataenda wapi? Viongozi wote wachague na wa support Matiang'i wetu akiwa president, si ndio? Bunge power. Bunge power. Kisii oye! Kisii oye! Tumesema ya kwamba Matiang'i pro president. Matiang'i, Matiang'i. Asante sana.
Mbuyere, mbuyere.
Hii ni bunge la wananchi, iko na maneno mingi. Bunge power wanaanza na hiyo.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Bunge lia. Lia. Kwa majina naitwa Ronald kutoka Kisii hapa. Kwa IEBC Mr. Rais, tunakuomba uharakishe juu tunangoja watu wenye wamefanya makosa. Tafadhali huyu Matiang'i wetu hapa Kisii, wakati anakuja tarehe 9 mwezi wa 5, mi naomba tu gavana wetu wa Kisii watengeneza njia yenye watu watapita nchi zote za worldwide, watakuja kuona Matiang'i Kisii Stadium. Tafadhali Mr. Rais, umeenda China. Ukitoka China tafadhali jua ya kwamba IEBC hatafanya iisha haraka. Mimi nakuombea mazuri ili uongoze nchi hii one term. Tafadhali Matiang'i, karibu Kisii, watu wa bodaboda wote wamekukaribisha na wamama wote na wananchi wetu wa Kenya. Kila mtu asike kitambulisho, hata akiwa mtoto mdogo asike kitambulisho juu amefika miaka. Ni kama watu wengine wanashika kitambulisho, lakini wengine tunaongea tu bure.
bila kuwa na kitambulisho. Asanteni. Bunge power. Matiang'i power. Matiang'i rais aongoze nchi, corruption iishe.
Haya nani?
Haya.
Vijana mjambo? Hamjambo tena.
Jambo.
Bunge power.
Power.
Bunge power. Kwa majina ninaitwa Douglas Nyabwana Onsongo. Mimi ni mkaaji wa Kisii. Tena mimi ni mtu wa Nyamira kutoka Kitutu Masaba constituency. Ni ile nawaambia mmeongea mengi, tena mmeongea vizuri sana, lakini kwa sasa hivi tuko na vijana ambapo wanataka uongozi ambao kutoka Kisii. Tunaenda kuangalia kama uko kwa ile party ya Matiang'i lazima ufanye nini?
Upite.
Lazima ufanye nini?
Upite.
Na lazima tuende nomination. Mambo ya kusema eti huyu amejulikana kwa ground, hii hatutaki.
Hatutaki.
Lazima
Uniform ya Matiang'i.
tuende tuchaguliwe kutoka chini, alafu tuende kuwania viti kwa serikali. Kitu kingine, Kisii na Nyamira tuko na magavana wawili, lazima wapewe nafasi wafanye kazi kwa hii miaka miwili imebaki, tuangalie mambo yao mbele, si ndio? Na tuende kuangalia mambo ya ugavana, mambo ya ugavana sana sana. Hatutaki kuangalia mambo ya UPA. Kiti ambayo tunaenda kuangalia ni MCAs, MPs, Women Rep and Senators. Sasa mimi kama mtu ambaye anaenda kuwania kiti ya MCA kwetu, naomba mnisaidie hata mimi nipate hiyo tiketi ya UPA. Sawa sawa? Mimi ward yangu ni Rigoma Ward, Kitutu Masaba, Nyamira County. Asanteni sana.
Haya. Bunge la wananchi hoye!
Oi.
Bunge la wananchi hoye!
Oi.
Kwa majina ninaitwa Alfred Mtama. Mimi ni Mkamba, ni mkaaji wa hapa Kisii. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya Wakenya wote. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Wakenya wote kusema hivi. Sisi kama Wakenya tumechoka na maisha. Sisi kama Wakenya tumechoka na maisha kwa sababu kiongozi ambaye anaongoza taifa hili la Kenya ni kiongozi ambaye alituahidi mambo mengi sisi kama vijana wa Kenya. Sasa mahali tumefikia, tunaona ya kwamba hatuna msaidizi wowote ambaye anatusaidia sisi kama Wakenya, kwa sababu kiongozi ambaye tulikuwa na matumaini na yeye kwa maongezi yake ya kampeni 2022, hakuna kitu chochote tumeona ama kimetufaidi sisi kama Wakenya. Nataka kusema ya kwamba Wakenya wote mahali popote walipo wamechoka na maisha. Saa hii tunaelekea 2027. Tukiangalia yale ambao president wetu wa Kenya aliahidi wa Kenya, hakuna yeyote yale ambaye ametimiza. Alikuwa anasema ya kwamba bodaboda, mama mboga, watu wa chini. Sasa ukiangalia watu wa chini, hasa sisi ambao tunaongea, tumeumia sini, tunaona ya kwamba tumesahaulika. Mimi nilikuwa naomba katika ile chama la IEBC, tunaomba president aharakishe wachague IEBC kwa sababu Wakenya wamejipanga ili tunapoelekea uchaguzi tuelekee uchaguzi tukiwa na mwelekeo mzuri. Kwa hivyo tunaomba Wakenya amani kwa kila kaunti, tunaomba amani kwa Wakenya wote, na tunaomba Fred Matiang'i ambaye sisi ndio tumeona ya kwamba hata kule Ukambani tunaona ya kwamba huyu ndugu yetu ambaye ni Kalonzo hataweza Matiang'i. Sisi tunaomba Kalonzo mahali alipo aungane na Matiang'i. Aungane na Matiang'i vile Mlima Kenya wameungana na Matiang'i. Wakifanya hivyo watatoa huyu jamaa ambaye ni Ruto. Lakini wakienda kusema ya kwamba watasimama, hawatatoa huyu jamaa. Lazima wakae chini, waelewane, watuletee mambo yao sisi kama Wakenya, na kwa sababu sisi tuko tayari kukaa nyuma yao Hivyo sasa tutaona mabadiliko 2027. Wewe Wakenya wote mahali popote walipo, inaomba mkae na amani, mkae na utulivu, kwa sababu kiongozi ambaye mnampenda Fred Matiang'i amerudi Kenya. Naomba makanisa yote waendelee kuombea Fred Matiang'i, wamuombee. Naomba Wakenya wote tuombee kiongozi wetu Fred Matiang'i. Bunge la wananchi oye! Matiang'i power! Power! Matiang'i power!
Bunge power! Mimi kwa majina ni Jared, Mheshimiwa Jared Onjoke, ni mkaaji wa Kisii. Mimi Honorable Speaker wa hili bunge, mimi yangu yatakuwa ni machache sana. Kwanza ni kukemea hii safari ya president, kila mwezi, kila mwaka, yeye kazi yake ni kutravel tu. Kazi yake ni yeye ni kutembea tu. Hataki kujali kuangalia mambo ya Wakenya, hataki kuangalia vile watoto wa shule wanarudi mashule, hataki kuangalia juu ya madawa hospitalini. Sasa mpaka tunashindwa yeye kazi yake ni gani? Hivyo hii safari tunamuomba yeye kama rais aachane mambo ya safari, arudi apange nchi, alafu Wakenya tukiona kama amepanga nchi tutamkubalia aanze kwenda nje. Lingine, tunawarudishia ndugu zetu wa Katoliki pole sana kwa kumpoteza kiongozi. Sasa tunaomba tuko pamoja na nyinyi kwa hii wakati. Tunasema sasa mwenye anakuja kuchaguliwa naye aige njia za huyu baba mwenye ametoka. Na lingine, ili jambo la IEBC, kama rais mwenyewe angekuwa kwa kiti saa hii, si IEBC singelikuwa? Si IEBC ingelikuwa? Sasa mbona hataki kuchagua IEBC? Kuna wabunge, kuna ma MP walikufa, kuna ma MCA walikufa, hawako kwa kiti. Saa hizo constituency na wards hawana viongozi wao wengine. Sasa wao wanafanyiwa maendeleo namna gani? Rais achukue hilo jambo kuwa la busara, achague IEBC ifanye kazi. Vile alituambia mwezi wa 5, tuni masiku tu tunaongojea. Aweke mtu wa IEBC aanze kufanya kazi immediately, tunamuomba.
Bunge power! Power! Bunge power! Power! Asante kwa nafasi. Hoja ya kwanza, tunamlilia sana Pope Francis ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini ya Katoliki. Kanisa Katoliki ni kanisa ya heshima, ni kanisa kubwa duniani mzima, so tunawapa pole.
Heshima sana.
Wengi wetu tulipitia Catholic. Mahali inaweza kumkosoa kidogo ni wakati alipopendekeza ya kwamba akasupport maneno ya homosexual. Hiyo nayo, hiyo hapo siko na yeye, simsupport kabisa. Naomba kama kutakuwa na pope mwingine ataingia, ache hadharani na afute na atakase, wachiondoe dini ya Katoliki na maneno ya ndoa ya jinsia moja ama homosexual. Lakini kwa mengine tunawapa pole sana. Hoja namba 2, safari ya Rais Ruto kwenda China iko na umuhimu gani kwa mwananchi wa kawaida? Hii China wakati wa serikali ya Uhuru, Raila ndiye alikuwa opposition, alikuwa anaipinga sana. Raila akapinga maneno ya China sana. Wakati walikuwa kwa handshake, Raila mwenyewe na Uhuru wakaenda China wakapewa misaada. Wakati Ruto alikuwa nje, naye pia akaanza kupinga mambo ya China. Akapinga wakati mambo ya China. Mpaka juzi akakuwa kwa ndani ya serikali akatupa contractors wengine wenye walikuwa kutoka kwa China. Kwa kushangaa ni kwamba ni kama Ruto alikuwa anategemea yule Tamara wa rais wa Amerika mwenye alishindwa, ni kama alikuwa anafikiria atashinda. So wakati Trump alishinda, Sasa tena Ruto mwenye alikuwa anapinga China sasa amejiunga na China. Na China huko wanaenda kupewa mishahara, wakipewa wanakuja ni ufisadi tu. Sioni kama kuna faida yoyote mwananchi wa Kenya atapata na safari za Rais Ruto kwenda China. Point ya mwisho, hoja ya mwisho, IEBC. IEBC hii timu ya Ruto karibu yote iko inactive. Juu ya nini? Kuna wananchi saa hii katika eneo bunge, katika eneo wadi wamekosa utendakazi. Labda kulikuwa na kesi kotini, mwenye alikuwa anafikiria kuchukua akashindwa. Sasa leo hii hawana mbunge, hawana MCA. Kuna mahali wengine wabunge walifariki, kuna maeneo MCA walifariki. So wa saa hii hawana wananchi, wamekwama kwa sababu ya ukosefu ya IEBC officials. Sasa ajabu ni kwamba kisheria, kikatiba, wakati mnateua official chairman and others wa IEBC, inatakikana kukuwe na representatives kutoka opposition na kwa government. Saa hii hatuna opposition. Saa hii Raila ndio alikuwa akwe official opposition leader, saa hii ako ndani ya serikali. Wao wako na Ruto. So wakati wanafanya hiyo maneno kupeana majina na wako kwa upande moja, ni kama yani saa hii ni kama ulete soja akulindie kwa geti, wezi wasingie, ukikuja upate soja wanapiga goda na wezi.
Anatunyonya.
Ni kama sasa hapa hakuna hiyo mchi. Ajabu ni kwamba wanaendelea kufanya hiyo kazi na tuchaona opposition leaders wakiwa huko, maana Raila saa hiyo ni mtu wa serikali. Tuseme saa hiyo opposition ni kama ni Kalonzo ama former the deputy president ambaye ni Gachagua ama ni Matiang'i. So tunashangaa sana wakileta huyo mtu wao, wakileta mtu wao wameweka mtu wao aende kuwatetea ama aende kufanyisha uchaguzi.
Gachagua ndiye ako kazi. Kindiki hana kazi. Gachagua ni ODM.
So hatujakuwa na transparency ndani ya IEBC vile wanaendelea. Point ya mwisho, tarehe 9, sema tarehe 9.
Tarehe 9.
Tarehe 9.
Tarehe 9.
Hii habari iende kwa Matiang'i na watu wote kuanzia seneta wetu tunayempenda anaitwa nani?
Richard Momoima Onyonka.
Uwanja wa Kisii tarehe 9 hautatutosha.
Stadium.
Kweli Rongo?
Kweli.
Watu watakuwa wengi, watu watakuwa wengi.
Ama tuende huko nini? Tuende huko, tuende Nyamarambe.
Naomba mtuweke TV hapa CBD.
Kila town.
Huko nje kwa RR tupate TV huko nini large screens tu watch tukiwa huko, kwa sababu mimi naona uwanja wa Kisii, uwanja wa Kisii, uwanja wa Kisii utakuwa mdogo tarehe 9.
Itafurika.
Hii habari ifike ya kwamba tarehe 9 uwanja wa Kisii ni mdogo.
Tarehe 9.
Watu watakuwa sio wa Kisii peke yao. Wakamba watakuwa, Wajaluo watakuwa, Waluya watakuwa, Wakikuyu watakuwa, Kenya mzima, Kenya mzima, Kenya mzima itakuwa Kisii.
Wajaluo watakuwa, Wakikuyu watakuwa, Gachagua watakuwa, Gachagua watakuwa, Kalonzo atakuwa, wote.
So kitu iko mtuweke large screen Kisii kote kote, hata Nyamira County wawekewe screen huko.
Gachagua atakuwa, Kalonzo atakuwa, Ndindi Nyoro atakuwa kule, hata Ndindi Nyoro atakuwa kule,
Upande wa Suneka wawekewe screen huko. Upande wa Nyamarambe wawekewe screen huko. Kila pote kwa kufika hapa nasema asante sana.
hata Ndindi Nyoro atakuwa pale pale.
Unakamata.
Bunge hoye.
Haya,
Oye!
Hoye.
Bunge oye!
oye,
Bunge oye! Sema vizuri bwana.
Oye!
Bunge oye!
Oye!
Tunashukuru kiongozi wetu ambaye ni Matiang'i amejitoa kujipigania hii kiti, na sisi tunasema hivi, sisi Wakisii tunapenda kabila yote. Tunapenda Wajaruo, tunapenda Uchikuyu, tunapenda Waluya na kabila yote, hata wenzetu hapa wanaitwa Abakuria. Wakuri wote tunawapenda jameni.
Hao ni Wabantu.
Kwa hivyo hao wote hata Waluya wote tunawaambia wakuje pamoja. Kila mimi nitaweza kusema katika hii serikali ya yetu sasa tunataka kuja kuunda katika mji wa Kisii. Tunaomba kabila yote tukue pamoja. Tunaomba kabila yote sote tukue pamoja. Lakini ulisikia ile maneno, ulisikia ile malengo ambayo Orengo alisema? Tunasema mpiga kelele mseme Orengo peke yake. Orengo peke yake.
Kwa nini tumesema Orengo peke yake?
Orengo.
Orengo amejaribu kusaidia hii mzee anaitwa Raila Amolo Odinga.
Hata leo.
Raila Amolo Odinga hakuna siku mwenye atakumbuka ajue wa Kisii na Raila tumempigia miaka mingi. Lakini sasa amefika wakati mwenye anadharau sisi. Sasa tunamwambia serikali tutaunda bila Raila Amolo Odinga. Tusema na sauti. Tutaunda serikali bila Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo yangu mimi ninataka niseme viongozi wetu, wabunge wetu, mkae kangara, rafiki, andika marafiki, andika wajumbe wetu wote mahali popote wako, waweze kusema, waweze kuwa pamoja, tuweze kukaa na amani katika Kenya hii. Kenya hii tunataka upendo, tunataka watoto wasaidiwe, tunataka kila mtu asaidiwe. Yangu ni ile tena ya kusema wakati Matiang'i anaingia katika mji huu wetu wa Kisii, tunaomba viongozi wetu watu wachukue hii ikue pale Herere. Huko Herere ndio watu wengi wataweza kutoshea. Tunaombea hata huyu mwenye anaendesha hii nchi ajue kwamba ni Matiang'i peke yake. Matiang'i peke yake.
Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Wakenya power!
Power!
Wakenya power!
Power!
Gachagua power!
Power!
Matiang'i power!
Power! Kalonzo power!
Vijana wa Kenya power!
Power! Eugene Wamalwa power!
Sasa iko hivi. Wakenya tumesikia ya kwamba kiongozi wetu Fred Matiang'i amerudi Kenya.
Rais.
Wakenya mko na furaha?
Rais.
Wakenya mpo?
Tuko.
Wakenya mpo?
Tuko.
Tarehe 9 nataka kuambia Wakenya wote, mimi kama Mkamba, mkaaji wa Kisii, tarehe 9 kiongozi wetu ambaye ni Fred Matiang'i atakuwa hapa Kisii Stadium. Tunakaribisha Wakamba kutoka kule juu wakuje hapa. Wakenya wote, Mlima Kenya wote wako hapa.
Turonchi party yetu.
Sisi kama hao mandugu zetu hapa Kisii, sisi kama Wakenya, mimi kama Mkamba, mimi sijaangalia
Ukabila.
ukabila, nimeangalia kiongozi ambaye anaweza saidia hii Kenya. Ni mwanaume mmoja ambaye hana uoga, tena ni mwanaume wa haki na ukweli, ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Fred Naambia Kalonzo, baba yetu kutoka kule juu, aungane pamoja na Fred Matiang'i, aungane na Gachagua, aungane na Uhuru, aungane na Tembea, wakuja hapa Kisii tarehe 9.
Yangi. Eugene Wamalwa. Ja. Tembe. Umekaribia kiti. Umekaribia kiti stadium. Stadium kabisa pale.
Bunge la wananchi power!
Power.
Matiang'i power!
Power.